Isaya sura ile ya 29 mstari ule wa 13 inasema, watu hao huniheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Ndiyo maana hata madhehebu haya wamemwacha Yesu Kristo wa Nazareti, lakini wanajiita ni Wakristo. Yaweza kuwa unajiita Mkristo, lakini ni mwenye dhambi. Yaweza kuwa wewe ni babu unajiita Mkristo, lakini unaenda kwa waganga. Alafu nataka nikwambie kwamba TAG sawa.
Amen.
Alafu nataka nikwambie FPCT sawa.
Ndio.
Alafu nataka nikwambie Roman Catholic sawa.
Ndio.
Alafu nataka nikwambie Uislamu ni sawa. Yesu Kristo anasema ole wako uliyechagua njia yako mwenyewe. Anasema ole wako uliyebadilisha wema ukaufanya kuwa ubaya.
Ndio.
Anasema ole wako wewe unayesema kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Anasema ole wako uliyebadilisha. Na kama sio Mungu, mbona mapepo yanatoka kwa jina la Yesu? Mbona Mungu wako hajawahi kutoa mapepo? Lakini unasema kwenda kwa mganga ni suna, lakini unasema kwamba kuwa na wake wawili ni suna. Bwana Yesu anasema kwamba umrudie yeye, usibadilishe njia ya haki ukaiweka kuwa njia mbovu, bali anasema kwamba umwamini yeye kuwa yeye ndiyo njia ya uzima na kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnasema kuvuta sigara sio tatizo, sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tatizo, una uhakika sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitafungua maandiko matakatifu hapa. Haleluya, haleluya. Isaya ile 55, Isaya 55, Isaya 55 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Wewe unayenunua sigara unasema sio dhambi, sigara ni chakula.
Amen.
Wewe unayesema bangi sio dhambi, bangi ni chakula.
Eh.
Kwani kutoa fedha si kwa kitu ambacho ni chakula? Kwa nini kutoa fedha yako kwa ajili ya kununua mwanamke na mwanamke sio chakula? Yesu anakwambia kwamba nunua chakula ambacho ni cha kweli, nunua maji ambayo ni ya kweli, sio kununua bia ukisema ni maji ya kweli, bali yupo Yesu Kristo wa Nazareti aliyekutana na mwanamke kwenye kisima akiwa Samaria, akamwambia kwamba mimi ndiyo maji ya uzima.
Ndio. Amen, amen.
Kwa nini na wewe usinunue maji kwa Yesu Kristo? Kwa nini usinunue utakatifu kwa Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini?
Ndio.
Wengine wakisikia kununua maji kwa Yesu Kristo wanadhani tunawauzia maji. Elewa wewe, toka usingizini. Ninaposema maji ya uzima, ukinywa maji hayo utakuwa na kiu ya dhambi. Ukinywa maji hayo utakuwa na tamaa ya wanawake. Ukinywa maji hayo utakuwa na tamaa ya sigara. Ukinywa maji hayo utakuwa na tamaa ya kunywa ya kuvuta bangi.
Amen.
Ukinywa maji hayo utakuwa unaiba chenji zinazobaki ulizotumwa.
Aha. Ndio.
Ukinywa maji hayo utakuwa mwongo. Ukinywa maji hayo utakuwa msengenyaji, maana wewe ni msengenyaji, wewe ni msengenyaji, wewe unafitinisha watu kwa watu.
Ndio. Tuko pamoja. Amen.
Haleluya. Nataka nikwambie kwamba ukimwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakika atakubadilisha.
Sema.
Utakuwa na kiu tena, utakuwa na kiu ya dhambi, utakuwa na kiu ya fedha inayopita kiasi. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen kubwa.
Wengine wameenda kwa waganga, wamewaambia kwamba ninaweza nikakuletea jini ukalioa likawa linakuletea fedha kila siku, lakini utaweka kitambaa chekundu, utaweka na cheupe, na kila siku saa 11 utawasha udi, halafu utakuwa unakuta pesa. Nataka nikwambie kwamba umekwisha kuangamia, na dini yako inakwambia kwamba majini kwako ni ndugu yako, majini kwako ni ndugu yako.
Eh.
Yesu anasema, kwa nini umeacha kumpa nafasi?
Ndio.
Yeye ukampa majini, anasema atakuhukumu siku ile ya mwisho. Anasema kwamba umwamini yeye, anasema kwamba ununue chakula cha uzima kwake, maana utaweza kushiba dhambi, maana utaweza kushiba pesa, maana utaweza kushiba uzinzi.
Ndio.
Yesu Kristo anakuita.
Ndio.
Yesu Kristo anasema utubu dhambi zako.
Aha. Ndio.
Yesu Kristo anasema uache uzinzi wako, maana umekuwa malaya. Una wanawake watano kwenye simu yako, kila mmoja unampanga siku yake, kila mmoja unampanga. Na wewe dada umepanga wanaume watano, unasema kwamba huyu ni kwa ajili ya kusuka, huyu ni kwa ajili ya kodi, huyu ni kwa ajili ya kula hela ya shuleni.
Ndio. Yeah.
Yesu anasema kwamba atakuhukumu kwa uchafu wako. Yesu Kristo anasema kwamba atakutupa jehanamu kama takataka, hata kama ukatae.
Eh.
Unasema mimi dini yangu namwamini Mtume Muhammad. Nataka nikwambie kwamba siku ya hukumu hakuna cha Muhammad. Muhammad naye anasubiria jehanamu, na amekudanganya, amekwambia ni mtume wa Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie Muhammad ni mwanadamu kama wewe, ndio maana alikufa, hakuweza kushinda kifo na mauti.
Ndio.
Lakini upo mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukitamka jina lake mapepo yanatoka, tukitamka jina lake anaondoa kiu ya dhambi, tukitamka jina lake anaponya ukimwi, tukitamka jina lake anaponya kansa, tukitamka jina lake anabadilisha maisha yako yanakuwa matakatifu.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amina, amina.
Lakini wewe umeng'ang'ania kama Mtume Muhammad kadogo, umeng'ang'ania kupiga ngende na miti huko, sijui ni sijui napatia
Anaitwa mpiga miti.
umeng'ang'ania kupiga miti, unapiga miti, mpiga miti,
Mpiga miti. Amen, amen.
alafu unaweza ukasema yaweza kuwa huyu mtu hajawahi kwenda kwa mganga, yaweza kuwa huyu mtu hajawahi kuwa Muislamu. Nataka nikwambie, niliwahi kusilimu, lakini baada ya kusilimu nikaikosa nuru ya maisha. Baada ya kumpokea Yesu Kristo akaniponya magonjwa, lakini nilipokuwa kwenye dini ya udanganyifu, magonjwa ndio niliyakaribisha.
Amen.
Lakini upo mwanaume Yesu, baada ya kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu, siku hiyo hiyo vichomi vikakimbia, siku hiyo vidonda vya tumbo vikakimbia, siku hiyo hiyo homa zikatoka, siku hiyo hiyo sikutabika tena.
Aha. Ndio.
Ndio maana nipo hapa, mtumishi wa Mungu aliye hai, na mimi nimekuletea habari hizo, na wewe upate uzima uletao wokovu wa kweli kwenye maisha yako, ili Yesu Kristo akusaidie, ili Yesu Kristo akubadilishe, uachane na uzinzi, uachane na ushoga, uachane na ufiraji.
Amen. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Yesu anataka akubadilishe. Yesu anataka abadili maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ng'ang'ana na miungu, wewe ng'ang'ana na miungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unang'ang'ana na Mtume Muhammad, unang'ang'ana na ukatoliki wako. Haleluya.
Amen, amen.
Mimi sitakuficha, sina injili ya kukuficha. Nitakwambia Muhammad na watu wake jehanamu.
Amen, amen.
Wanaosema kunywa kidogo usilewe, jehanamu.
Mm.
Wanaojipamba wanajiita kwamba wao wameokoka, jehanamu.
Mm.
Wanaosuka nywele, jehanamu.
Ndio.
Wanaovaa kimini, jehanamu.
Naam.
Siogopi, na ni neno la Mungu ninayashuhudia hayo.
Ndio. Amen. Amen, amen.
Wanaojiita wachungaji ni wanawake, jehanamu.
Amen.
Na wewe unasema umeokoka, mwanamke wako ni mchungaji wako ni mwanamke, jehanamu.
Sema.
Haleluya.
Hivyo.
Usije ukafikiria kwamba nakusema kadini kako.
Mm.
Nasema wenye dhambi, sisemi dini yako. Dini yako haitanifaidia, lakini wewe ni mwenye dhambi. Yesu anataka utubu dhambi. Yesu anataka uache uzinzi. Yesu anataka uache uongo. Yesu anataka usitelekeze familia.
Ndio.
Umetelekeza familia yako, umeacha watoto wanatabika.
Ndio. Ndio. Riko sekarabapo.
Haleluya.
Riko. Amen, amen.
Umetelekeza watoto wako na unasema kwamba umeokoka, na unasema kwamba mimi ni Muislamu, na unasema mimi ni Mkatoliki. Nataka nikwambie Yesu Kristo anakuita. Nataka nikwambie Yesu Kristo anasema uache uovu wako. Yesu Kristo anasema uache kadini ka uongo, bali umkubali Yesu Kristo, maana yeye ndiyo dini ya kweli.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen, amen.
Lakini umeng'ang'ana dini yako, mchawi. Mchawi, na dini itakusaidia wewe? Mchawi na dini yako, umejificha kwenye dini. Unadhani uko salama kujificha? Unajificha kwa wanadamu.
Yesu anakuona.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema.
Amen. Aha. Eh. Mm.
Ndio maana Yesu Kristo amenituma ili nikukumbushe kwamba utubu dhambi ili akusamehe, utubu dhambi ili uache kabisa na akusaidie uishi maisha matakatifu, maana waliomwamini Yesu Kristo ni watakatifu.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:2, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Mm.
Maandiko yanasema kwamba ninapendezwa na watakatifu walioko duniani.
Mm.
Ina maana kama uko duniani ni mzinzi, sio mtakatifu, baba yako ni Ibilisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema kwamba vijana siku hizi wanahubiri Injili, ndiyo, alafu unasema mimi nimeshindwa na uzinzi, nimeshindwa kuachana na kale kadada kale ka jirani, yaani nimedata, nimeoza, nimekufa.
Na wazee wako. Wewe.
Shetani umedata naye,
Ndio.
umedata na uzinzi, umedata na ufilaji, unafila mke wako na unasema ni suna, na umemdanganya mke wako kwamba ni suna kumfila, unasema ni sawasawa.
Wacha wewe. Ndio. Sema. Wewe. Jehanamu na kungoja.
Na wewe unayesema kwamba mimi bora nitoe nyuma, halafu huku namtunzia mme wangu nikiolewa. Nataka nikwambie wewe ni mpumbavu na ni mjinga.
Pumbavu.
Jehanamu inakusubiria wewe ambao umegeuza matumizi ya asili kuweka kwenye matumizi ambayo sio asili. Bwana anasema atakutupa jehanamu, maana wafilaji, waabudu sanamu, wachawi na waongo, sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto. Na wewe ni mfilaji, na wewe ni mzinzi, na wewe una nyumba mbili, wewe una wake wanne, na unasema kwamba utaenda peponi.
Mm. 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 Mm.
Pepo gani? Ya jehanamu.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Hakuna pepo hapo. Na wewe umedanganywa.
Ndio.
Baada ya kwenda peponi, kila mtu atakuwa na wanawake wazuri, atajichagulia wanawake wazuri. Tukiwa kule ni kula na kunywa, tutakula matunda, tutakuwa na wanawake tunaowataka. Huyu mke niliye naye naweza nikamkataa, nikachagua mwanamke mwingine mzuri. Nataka nikwambie wewe ni mjinga na wewe una tamaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Maandiko anasema tukienda mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuolewa, bali ni kazi moja ya kumsifu Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa nini tunaoa? Kwa nini tunaoa? Tunaoa tu ili kusudi kila mtu awe na mke wake, ili akiwakwa na tamaa akamalize shida zake kwa mke wake. Sasa mke unaye, unataka uongeze wa pili, unataka uongeze wa tatu, una tamaa gani wewe?
Mm.
Una tamaa gani? Na uko salama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wake wanne eti umewapa zamu. Kwa nini tusingekuwa na mmoja? Halafu hizi zamu zote ukapiga kwa mke wako siku hiyo hiyo, wiki nzima, 24 hours, lakini unasema utosheki na mke wako. Aya, umeoa wa pili, umetosheka?
Hamna.
Umeoa, una mpango wa kuoa wanne, umetosheka?
Bado.
Umetosheka sasa?
Ndio.
Unao wanne na bado unataka wengine, na mbaya zaidi unataka hata watoto wa umri wako, wa watoto wako wewe, na wao umewatongoza, umewambia unataka kuwaoa, kwamba wale wanawake nilionao wamezeeka, unataka umuoe yeye kwa kuwa ni binti binti.
Mm. Mm-mm.
Una akili wewe? Baba mzima unataka kuoa mwanao, na wewe kijana unatongoza umri wa mama yako, umelala na mabibi, bibi zako umelala nao, unasema hao hawana shida, wanaweza wakanilisha, wananipa hela.
Wazee.
Una akili wewe kijana? Una tamaa gani wewe? Wewe ni mvivu wa kufanya kazi, ndio maana unataka ulelewe na wamama,
Mm.
unataka ulelewe na wamama kijana, na nguvu zako huoni aibu? Kwa hiyo utapeleka mkamwana kwa baba yako. Sasa huyu ndio mkamwana nimemleta nyumbani.
Haleluya.
Fanya kazi kijana, Acha uvivu. Maandiko yanasema kwamba mtumikie Bwana kingali ukiwa kijana, kabla ya siku mbaya hazijaja. Achana na huyo bibi, achana nako kabinti kadogodogo, kaa na mke wako mmoja, tubu dhambi zako, umrudie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana anarudi.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani kijana kabibi, kila siku unatafuta mabibi, unatafuta wajane, unasema wana hela hao, wameachia urithi na ume zao.
Wewe.
Una akili? Una akili kweli? Na unajiona uko sawa, na unajiita sharobaro. Sharobaro wewe, mavi matupu,
Ndio.
una akili?
Funguka.
Lakini vijana walio safi, tuko hapa tunakuletea habari ya uzima wa milele. Tupo tunakuletea habari njema iletayo wokovu, iletayo amani ya kweli kwenye maisha yako ya hapa duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unasema acha wahubiri tu wao hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sisi tutahubiri ni kwa sababu tunakupenda, na usiseme ninaposema makosa yako nataka usibadilike. Nimekuletea injili ya kweli ili ubadilike, ni kwa sababu ninakupenda.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechagua kazi hii kwa sababu ndio kazi ambayo itakayonipa taji la uzima wa milele. Lakini wewe nguvu zako umezitoa kwenye pesa, umezitoa kwenye pesa na pesa huna. Tangu ulipokuwa na miaka 18 ulipoanza kutafuta pesa, hata leo una chumba na sebule,
Mm.
hujapata pesa. Umesema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ni wewe ndiye mpumbavu uliyemkataa Mungu, ukatumainia pesa, ukatumainia shule, ukategemea usomi wako. Unasema kwamba mimi ni msomi, nikiokoka nitadhalilika. Sasa wewe ni nani usidhalilike?
Wacha. Mm.
Unamwogopa mwanadamu.
Azaririki mtu hapa.
Nataka nikwambie kwamba umrudie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakupa furaha ya maisha yako.
Eh? Ndio. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Sema baba.
Ninawapenda watu wa Liwale. Nimesikia hapa miungu ndio imetawala,
Sana.
Uislamu umetawala na mmedanganyika kuwa ni dini ya kweli. Dini haikupeleki popote. Wewe ni mwenye dhambi na tunakujua ni mchawi, na asilimia kubwa ya Waislamu ni wachawi. Kuna elimu wanaificha, lakini ni wachawi.
Haleluya.
Mashehe ni wachawi, ndio maana hao ndo wanajiita waganga wa majini.
Amen.
Wewe mganga wa majini, njoo uniroge basi uone kama nitarogeka. Come back. Come here. Njoo ewe mchawi, kwa jina la Yesu ninakuita, ninakuita mchawi, uje hapa ijulikane leo ni nani Mungu wa kweli.
Kristo. Eh? Sema. Ndio. Amen.
Je, ni Mtume Muhammad?
Haleluya.
Je, ni majini?
Haleluya.
Mimi ninaye Yesu Kristo.
Amen. Amen. Tulikuwa huko.
Haleluya!
Amen, amen.
Na ijulikane, njoo na majini yako, njoo na Korani yako, njoo na mizimu yako, njoo na uchawi wako. Mimi ninaye Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya!
Amen.
Si tunataka ijulikane Mungu wa kweli nani?
Mm.
Ijulikane, kwa sababu Mungu wako anakuruhusu kuwa mchawi. Wewe mganga unaenda eti pepo, mganga wa kienyeji, pepo
Ehe.
pepo, wake wanne, mzinzi, umelala na mama zako ukitafuta pesa, umemwambia mama, nikilala na wewe nitakuwa tajiri, na tangu umelala na wewe tajiri.
Sema. Mm.
Una akili? Umeenda kupiga miti, umeenda kupiga miti ndio ufanikiwe. Aya, una miaka mingapi huko Liwale na unaenda kupiga miti mwaka kwa mwaka? Una magari mangapi?
Mm.
Una nyumba ngapi? Haya basi, umezipata hizo nyumba, una amani?
Amna.
Una amani?
Tena zingine wala.
Kwanza ulipo na kisukari,
Ndio.
ulipo hapo nyonga yako inakuuma wewe, ulipo hapo umefungwa na mapepo, unazini na majini kila siku usiku, unaamuka umejikojorea, unasema ah, hawa ni ndugu zangu wamenitembelea.
Ndio.
Yaani umeolewa na jini mwanamme, halafu unasema uko sawa. Ukiamuka umejichafua, unasema raha sana, haina haja ya kuoa.
Pumbavu.
Huruma sana.
Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi kwa heshima zake Yesu Kristo wa Nazareti aliyenitoa, amenitoa mbali kwa ajili yako wewe, amenitoa mbali nikuletea habari njema ziletazo wokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ananiambia nikuombee. Wewe unayetaka ukutane na Yesu Kristo wa Nazareti, nyosha mkono hapo ulipo.
Ndio.
Nyosha mkono hapo ulipo. Acha kumwangalia jirani yako. Angalia wewe ni mwenye dhambi, unataka kupona na dhambi. Wewe unashuhudiwa una wake wanne.
Amen.
Unashuhudiwa umelala na mama yako.
Amen.
Umelala na mabibi. Umebaka dada zako. Unashuhudiwa hivyo. Lakini unasema ah, watanionaje? Hawatajua kama wewe ni mbakaji. Hawatajua kama umelala na mama yako. Na wao si wazinzi. Watajua wewe uko una dhambi gani? Njoo hapa nikuombee kwa jina lake Yesu Kristo, upate wokovu, upate wokovu wa kweli kwenye maisha yako, upate ondoleo la dhambi kwenye maisha yako. Ninakukaribisha sasa wakati huu uje mbele za Bwana Yesu Kristo nikuombee.
Ndio.
Nipo mtumishi wa Mungu niliyeletwa kwako ili nikuhubirie habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio. Ndio.
Umwamini yeye, utubu dhambi zako, ukabatizwa kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu ili uweze kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu utakufa mzinzi na utaenda jehanamu.